Inshallah tutakuwa salama sote tunaokuja msikitini. Kwa nia zetu Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na kila aina ya maradhi. Si haya tu na mengine, tutakuja salama, tutaondoka salama, na inshallah familia zetu zitakuwa salama kwa baraka ya kumsujudia hapa Mwenyezi Mungu na kumlilia. Na sisi inshallah tutakuwa niabatan kwa wengine waliokaa majumbani ambao hawapo, na kila aliyoambukizwa na maradhi haya yanayotikisa dunia Mwenyezi Mungu atamhifadhi. Mwenyezi Mungu inshallah atashusha salama, atawajalia afya. Kama kawaida yetu tutasoma dua leo, ayati kursi moja tutapelekea kila wagonjwa wanaoumwa majumbani na majirani na ndugu zetu. Si lazima ugonjwa huu unaotikisa dunia na maradhi ya aina yote, Mwenyezi Mungu awape shifa. Kwa ndimi zenu tukufu zilizokaa zikamtumikia Mwenyezi Mungu katika siamu, ziwe baraka na dua ziwafikie. Na ayati kursi nyingine ya kwetu sisi tunaokuja msikitini, tuje salama, tuondoke salama na familia zetu ziwe salama. Inshallah. Sheikh Abubakar, tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Tangazo tunajirudia tena, insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia, mkesha wetu upo kama kawaida siku ya Jumatano ambayo itakuwa ni tarehe 20 kizungu, mwezi 26 kwa mkesha 27. Sawa. Insha Allah watu wote tufike mapema, lakini zile baadhi ya taratibu zetu kama daku na futari hazitokuwepo kwa sababu ya nyudhuru kwa hali iliyokuwepo ambayo dunia nzima inaijua. Italeta vurugu, msongamano, watu kupigana vikumbo. Kwa hiyo uongozi wa msikiti pamoja na kushirikiana na maimamu wote tumeonelea kwamba mwenye kuweza kuja na daku lake, futari yake katika nini katon nini ile inaitwa parcel achukue. Na mimi naomba na kuombeni ambaye anaweza kubeba parcel vitatu vinne kumletea na Muislamu mwenzake. Ukimwona kakaukiwa, si watu wote wenye uwezo huo kusema kweli wanakuja kukesha. Ukimwona mwenzako kakaukiwa, unamwambia tu Kiislamu, tafadhali bwana, chukua na wewe. Na ninakuombeni waumini wangu na majirani zangu zote, insha Allah kwa pamoja, kila anaweza kuleta maji kuanzia kesho, kata ni tano. Sheikh Abubakar Aziz, kesho tutaleta katoni ngapi mwanangu? Tano. Tano ndogo baba. Kamwambia na babako muongeze. Sheikh Babu, mtaanza mechi, tunaanza kucheza nyumbani kwanza. Watoto wetu hao walete maji wapate baraka. Leteni maji kesho inshallah. Director, katoni ngapi kesho? 10. Haya. Kesho zianze kuingia maji na katibu, usigawe maji ya kesho. Haya maji wanaoleta kwa nia ya watu wanaokuja kukesha. Na kuna ndugu yetu anatuletea maji kila siku maskini jirani hapa wakati wa tarehe. Mungu atampa baraka inshallah. Kwa hiyo nitakutia taukidi kidogo haya maneno. Kesho inshallah tunaanza kupokea maji na juisi msikitini.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل على سيدنا محمد خير البرية، واحفظنا من كل بلية. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا اجعلنا لآلائك ذاكرين، ولنعمائك شاكرين، وليوم لقائك من الذاكرين، وإذا توفنا فتوفنا مسلمين، واختم لنا منك بخير أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تمنع عنا فضلك بذنوبنا، لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.